Mheshimiwa Profesa Joyce Lazaro Ndalichako, Waziri wa Nchi, Ofisi ya Waziri Mkuu, Kazi, Vijana, Ajira na Wenye Ulemavu, atafuatiwa na Mheshimiwa Dr. Jafo. Mheshimiwa Innocent Lugha Bashungwa ajiandae.
Asante sana Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi na mimi nichangie hoja iliyoko mezani. Kwanza nianze kwa kumpongeza kwa dhati Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kazi kubwa ambayo anaifanya katika kujenga uchumi wa nchi yetu na kuendelea kuimarisha sekta mbalimbali ikiwemo sekta za huduma kwa wananchi. Mheshimiwa Spika, nampongeza Waziri wa Fedha na Mipango, kaka yangu Mwigulu Nchemba, pamoja na timu yake yote, naibu waziri na watendaji wote wa Wizara ya Fedha kwa kutuletea bajeti nzuri Mheshimiwa Spika, ambayo inakwenda kubana matumizi, ambayo inakwenda kuimarisha mifumo ya usimamizi wa fedha na ili kuhakikisha kwamba fedha za walipa kodi zinatumika katika kuleta maendeleo. Mheshimiwa Spika, baada ya pongezi hizo, naomba nielekeze mchango wangu kuhusiana na kanuni ya mafao ambayo itaanza kutumika kuanzia tarehe 1 Julai 2022. Mheshimiwa Spika, utakumbuka kwamba mnamo mwaka 2018 bunge lako tukufu lilipitisha sheria ya mifuko ya hifadhi ya jamii. Mheshimiwa Spika, sheria hiyo iliunganisha mifuko ya GPF, LAPF, PPF na PSPF na kuja na mfuko mmoja wa mafao kwa watumishi wa umma. Na Mheshimiwa Spika, kabla ya kuunganisha mifuko hiyo kulikuwa na kanuni tofauti za mafao ambazo zinatumika kwa mifuko mbalimbali. Mfuko wa GPF, PPF, NSSF na wafanyakazi wote ambao wameajiriwa baada ya Julai 2014 walikuwa wanatumia kanuni ya mafao ambayo ilikuwa inawapa mafao ya mkupuo kwa asilimia 25 na wastani wa umri wa kuishi ilikuwa ni miaka 12.5. Lakini Mheshimiwa Spika, wanachama waliokuwa wa mfuko wa PSPF na wanachama wa LAPF walikuwa wanalipwa mafao kwa mkupuo wa asilimia 50 na wastani wa umri wa kuishi wa miaka 15.5. Mheshimiwa Spika, baada ya bunge lako tukufu kupitisha sheria ya mafao mwaka 2018, zilitengenezwa kanuni za kuwezesha utekelezaji wa sheria hiyo. Na Mheshimiwa Spika, kanuni hiyo ililenga na sheria pia ililenga katika kuhakikisha kwamba kunakuwa na uwiano wa mafao kwa watumishi wote. Kama nilivyoeleza kwamba baadhi ya watumishi mpaka leo wanalipwa mkupuo wa asilimia 25 na wengine wanalipwa mkupuo wa asilimia 50. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, kanuni za mafao za mwaka 2018 ziliwekwa mafao ya mkupuo ya asilimia 25 kwa watumishi wote, sekta ya umma, sekta binafsi na bila kujali ametoka katika mfuko gani. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, baada ya kanuni hizo kuanza kutumika, watumishi waliokuwa wa PSPF na LAPF, kwa sababu wao walikuwa wanashuka kutoka asilimia 50 mpaka 25, kulikuwa na kutokubali ile kanuni iliyotokea iliyokuwa imetungwa. Mheshimiwa Spika, serikali yetu ni sikivu. Kutokana na malalamiko ya watumishi, serikali ilisitisha matumizi ya kikokotoo na serikali ikaagiza iundwe kamati ambayo inashirikisha wadau, wafanyakazi, waajiri na serikali ili kuchambua uwezo wa mifuko, kuchambua hali ya uendelevu na uhimilivu wa mifuko na kuja na kanuni ambayo itakubalika. Mheshimiwa Spika, kazi hiyo imeanza kufanyika tangu mwaka 2019 na kwa kweli haikuwa kazi nyepesi. Lakini Mheshimiwa Spika, nafurahi kukufahamisha kwamba makubaliano yamefikiwa na kwamba kuanzia tarehe 1 Julai 2022 kanuni ya mafao kwa watumishi wote itakuwa inatoa mafao ya mkupuo wa asilimia 33. Kwa hiyo wale waliokuwa wanapata asilimia 25 ambao ni watumishi wote wanaofanya katika mashirika ya umma, wale watumishi wote katika sekta binafsi, serikali kuanzia Julai 1, 2022 imewapandishia mafao yao ya mkupuo kutoka asilimia 25 mpaka asilimia 33. Mheshimiwa Spika, naomba nieleze athari zilizokuwa zinajitokeza kutokana na kanuni ya mafao ya mkupuo asilimia 50. Nitatoa mfano Mheshimiwa Spika. Nitatoa mfano halisi kwamba kuna mfano wa mchangiaji katika mafao Ambaye amechangia katika mfuko kwa miezi 467 na michango yake kwa muda wote wa utumishi ni milioni 36. Kanuni ya zamani, Mheshimiwa Spika, ilikuwa inampa mafao ya mkupuo ya milioni 129. Yaani yeye amechangia milioni 36. Naomba wabunge tusikilizane vizuri katika eneo hili. Amechangia milioni 36 katika kipindi chote cha utumishi, lakini anapata mafao ya mkupuo ya milioni 129. Lakini wafanyakazi walioko PSPF, amini NSSF na wafanyakazi katika mashirika ya umma, mfanyakazi ambaye amechangia michango ambayo ina thamani ya milioni 86, amefanya kazi miezi 350 kwa kutumia mkupuo asilimia 25, yeye anapata mafao ya mkupuo ya shilingi milioni 54. Huyu amechangia 36 analipa milioni 129. Huyu amechangia milioni 86 analipa milioni 54. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, kanuni hii inakwenda kuweka usawa kwa mafao miongoni mwa wafanyakazi. Wale waliokuwa wanalipwa kidogo na wenyewe wapande. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, kwa kutumia kanuni hii mpya, watumishi wa umma kama mfano wa huyu ambaye alikuwa amechangia milioni 86 lakini anapata milioni 54, atakwenda kupata milioni 71 kwa kutumia kanuni mpya. Lakini Mheshimiwa Spika, wanapopata mafao ya mkupuo wanaendelea kulipwa pensheni. Kwa hiyo huyu akilipwa milioni 71 kutokana na kanuni hii itakayoanza kutumika mwezi Julai, ataendelea kulipwa shilingi milioni 1,084,000 mpaka Mwenyezi Mungu atakapomuita. Kwa hiyo ile inakuwa ni ya mkupuo, lakini anaendelea kulipwa pensheni kila mwezi. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, utaona kwamba ile formula ambayo ilikuwa inampa mkupuo asilimia 50 ilikuwa haina uhalisia. Unachangia milioni 36 unalipwa kwa mkupuo milioni 129. Na hii Mheshimiwa Spika imesababisha kwamba mifuko imekuwa hali yake ya uhimilivu na ukwasi imekuwa ikiendelea kupungua mwaka hadi mwaka. Na hii Mheshimiwa Spika inajidhihirisha hata katika ripoti ya CAG. Mheshimiwa Spika, ripoti ya CAG ya Machi 2022 nikiangalia ukurasa wa 144, CAG anatuambia kwamba gharama za mafao zinazidi mapato ya michango, hivyo kuhatarisha uwezo wa mifuko kulipa mafao. Mheshimiwa Spika, CAG ametuambia kwamba katika miaka mitatu ameona kwamba kila mwaka makusanyo kwa wanachama yanakuwa ni madogo ukilinganisha na mafao yanayolipwa, na ametoa mfano CAG katika ukurasa wa 144 anasema katika mwaka wa fedha 2021 2021 michango tofauti kati ya michango na mafao ilikuwa ni bilioni 767. Yaani nakisi ya michango unayokusanya na kile unacholipa unakuwa na nakisi ya bilioni 767. Mheshimiwa Spika, hili ni shimo ambalo tunalichimba na kwa kutumia kanuni hii ndio tunakwenda kurekebisha, na kama nilivyosema inakwenda kuongeza mafao kwa wafanyakazi milioni 1,350,000 na inakwenda kuongeza mafao kwa...
Kengele ya pili imeshagonga Mheshimiwa.
Asante Mheshimiwa Spika, naunga mkono hoja. Asante sana.
Asante sana.